Sisi waalimu, maustadhi, maimamu wa Changamwe constituency tuna dhiki ajabu ya Rahmani. Tuna dhiki kwanza, hakuna mfadhili anayetushika mkono sisi, hakuna yoyote ambaye ni kiongozi anayetushika mkono sisi. Sisi tumeachwa kama mayatima. Sisi kazi yetu tukishapiga kura basi mfahuwa almuradi, kila mmoja ahlan wasala. Lakini kwa nini iwe hivi? Sisi hatuhusishwi katika mambo ya maendeleo, hatuhusishwi katika mambo ya kutafuta makazi, hatuhusishwi katika mambo ya kijamii. Sisi tumeachwa tu mpaka siku zifike za kupiga kura ndio tutatafutwa maustadhi walipo. Lakini safari hii Mwenyezi Mungu akipenda, inshallah, tusemeni inshallah, inshallah, ndugu yetu Abdi Daib mtarajiwa mbunge wa Changamwe constituency amesema ameshikana na maustadhi bega kwa bega.
Mshukuru ndugu yetu Mohamed Daib kwa jambo ambalo ameliwaza na akalifikiria kwa kukusanya walimu kama hawa, kwa sababu wanasikia na wakuona kwa ma TV kuwa walimu wamealikwa mahala fulani Nairobi, Ikulu, hawajawahi kualikwa walimu hawa. Sasa jambo hili na tuko stadium hapa, bila shaka walimu watalifurahikia na tumefurahi jambo hili. Twamwombea Mwenyezi Mungu aweze kumlipa kheri na matulaba yake ambayo anayatarajia yaweze kufaulu.
Na hayo alizungumza wenzangu, tuko hapo hapo katika pipeline na chama kilichounda certificate yetu niyo hapa. Mimi nafikiri kila mmoja ameona, ni walimu wote wamejisajili chini ya umbrella ya certificate yetu ya Al-Qamar. Kwa hivyo ambaye kwamba hayuko katika hiyo chama hicho, basi itakuwa yeye mwenyewe ameamua kujidhulumu. Kwa hivyo mheshimiwa, hicho ndio kitambulisho chetu walimu wa Changamwe.